To my channel. And also press this bell icon.
Simba na Yanga ni watani. Haiwezekani mmoja afanye vizuri na mmoja afanye vibaya, alafu aliyefanya vibaya, sawa, mmoja lazima amlilie mwenzake, amsikitikie mwenzake. Leo hii Dar es Salaam Young Africans akifanya vibaya, kazi yetu sisi Simba ni kufurahi. Simba Sports akifanya vibaya, kazi yao Yanga ni kufanyaje? Ni kufurahi. Lakini cha ajabu, waandishi, mmesikia bango sana namna ambavyo Simba tunavyofurahi Dar es Salaam Young Africans kupoteza pointi. Sisi tuna furaha za namna mbili. Furaha ya kwanza, hisia zinatupa Dar es Salaam Young Africans, Azam Football Club, hawa ndio wapambanaji wetu tunaopambana nao kuelekea kwenye nini? Ubingwa wa ligi NBC. Kwa hiyo katika hizi timu mbili, mojawapo ikatokea kupoteza point, Simba lazima tusikie faraja, kuna namna ambavyo gepo la point inafanyaje? Inapungua. Kwa hiyo hususan Dar es Salaam Young Africans, kwa namna ambavyo matokeo yake jana, sisi lazima tufurahi, lazima tuenjoy. Lakini Singano, nyinyi waandishi, tuleteni picha ambayo sisi Simba au video kama mnazo, tunatoa suruhu na timu nyingine yoyote, afu mashabiki wa Yanga wanalia. Nazo.
Mimi sijawahi kuona.
Sasa kwa nini sisi leo tukifurahi imekuwa hoja kubwa, mna furaha, mna hoja kubwa? Kwa nini? Mimi na furaha tena kupitiliza.
Ni furaha kweli.
Yaani mimi nina furaha ya kupitiliza. Unajua furaha ya kupitiliza? Singano amini mimi jana naandaa kusukula.
Kukula kabisa.
Kwa furaha nilokuwa nayo. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu furaha itaendelea zaidi kwa namna ambavyo Yanga anaendelea kupoteza pointi dhidi ya Mtibwa Sugar.
Mnyama Simba anachotakiwa kufanya hivi sasa ni kushinda kila mechi ambayo anacheza ili kuwa bingwa na kujiweka mahali pazuri kubeba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Sio hivi sasa tusingano. Target yetu toka tulivyoanza ligi kuhakikisha kila mechi tunashinda. Kwa hiyo kuna mechi ikitokea bahati mbaya kufungwa na kusuruhi inakuwa bahati mbaya tu. Lakini dhamira ya Simba toka ligi inaanza kuhakikisha kwamba kila mechi tunakusanya point tatu. Lakini sasa hivi tunaongeza ile morali ya kupambana zaidi, kuna namna ambavyo tunahitaji point tatu zaidi. Yaani hali ambavyo kwa sasa iko hivyo. Kwa hiyo tuendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba tunakusanya point tatu kila mechi ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa mabingwa wa ligi NBC.
Pengine na ubora ambao wanaonyesha Simba baadhi ya mechi, ni wazi kabisa mna wachezaji ambao wanaweza kaamua mechi ambayo inakuwa ngumu, mnaweza mkaamua kwa hivi.
Simba tuna quality player. Leo hii nenda kaangalie burudani ya Base. Nenda kaangalie burudani ya Aura. Nenda kaangalie burudani ya Innocent Riemba. Nenda kaangalie burudani ya Shomari Kapombe. Sisi tuna quality player, wachezaji ambao wanakupa point tatu ndani ya pitch, wachezaji ambao wanakupa burudani ndani ya pitch. Wataalamu wanasema entertainment football. Na ndio maana sasa hivi kila mtu wa football, awe Simba, awe Yanga, awe Azam, aniposikia Simba inacheza, maana yake lazima anakaa kwenda kioo kwenda kupata burudani.
Simba mnacheza entertainment football.
Football. Watu wanakwenda kupata burudani. Watu wanakwenda kukaa kuenjoy football. Unakwenda kuangalia Vincent Age. Umeona vizuri? Unakwenda kumwangalia Aura. Unakwenda kumwangalia Kagoma. Unakwenda kumwangalia Rushine. Lazima wewe ndio kaenjoy football. Kwa hiyo
Ali Shabani Kamwe ametoka na kulalamika na kusema kwamba wanachofanyiwa Young Africans hivi sasa si haki. Bodi ya ligi wanapaswa kujitathmini. Ni kama
yeye hali ajitathmini. Mwaka jana mwishoni mwa ligi Yanga walisema wanakwamishwa na watu ambao waliokuwa madarakani. Wao wakapeleka maoni wakamuondoa katibu. Wao wakapeleka maoni wakamuondoa msemaji. Wao wakapeleka maoni wakamuondoa mwenyekiti wa bodi. Wakaweka watu wao ambao wao wanaamini wakiwepo wa watu haki itakwenda nafanyaje? Itatendeka. Leo malalamiko yanatoka wapi?
Ngali wao ndio walishinikiza.
Malalamiko ya nini? Wakae kimya, wasichokoze, si tuseme. Malipo hapa hapa duniani. Kuna muda ukimpiga mtoto wa mtu, amini iko siku mtoto wako atafanyaje? Atapigwa. Ukiwa na gari uko siku ukimwacha mtoto wa mtu stendi, amini iko siku na mtoto wako ataachwa mvua na stendi na mnyeshea. Ali kuna muda akaje tafakari maneno anayozungumza. Na ndio maana leo amekuwa msemaji wa under 20, sio msemaji tena wa Dar es Salaam Africans Yanga kubwa.
Ali arudi kwenye sababu ya msingi. Ali ana nafasi mbili. Ukiachia usemaji aliyokuwa nao Dar es Salaam Africans, Ali ni mwalimu ambaye mimi namwamini, ana CV kwenye football anajua. Asimame atumie taaluma yake, si ya usemaji wa Yanga, atumie taaluma yake ya ukocha, awaambie ukweli management wake wapi Yanga iliteleza.
Ally Kamwe aibuke na kusema wachezaji wamechoka, kocha Pedro.
Ali ni mwalimu wa mpira. Mimi leo nataka kumzungumzia Ali, sio msemaji. Hivi ni kweli mchezaji anaweza kuchoka kwa mechi 14? Yanga ina wachezaji 28 Singano. Ondoa majeruhi, fanya wachezaji 24. Mwalimu awe anafanya kuroteti wachezaji mechi 14 maximum, kila mchezaji anakwenda kucheza mechi ngapi? Mechi tatu. Hivi unaweza kuniambia mchezaji mechi tatu atakuwa amechoka? Kuna muda Ali aache ushabiki wa usemaji wake, arudi kwenye taaluma yake ambayo Watanzania kama sisi kina Kisugu tunajua taaluma yake. Ali akae na management yake, awaambie mashabiki wa Yanga, awaambie mashabiki wanachama wa Yanga kwamba jamani, samahani, tuliteleza kwenye 1 2 3. Asije kuwasingizia watu ambao waliokuwa madarakani. Asitafute kichaka Ali cha kujificha. Leo analalamika ratiba back to back. Mbona tujalalamika sisi Simba tunacheza mechi 6 nje ya uwanja wetu? Kama majeruhi Yanga na Simba, nani wameanza kwa na majeruhi wengi? Sisi tuna majeruhi wengi. Shida umekwenda kumchukua mpiga mziki yule, sio mwalimu wa kufundisha timu.
Bana Kisugu huu Pedro huyu.
Yule ni mwanamuziki, nilikuwa nawasiliana na watu kule alikotoka. Yule ni mwanamuziki.
Kocha Pedro ndo tatizo Young Africans.
Yes. Kwa sababu usajili unaofanywa kwenye dirisha dogo, yeye ndio alitoa mapendekezo kwenda kuwasajili wale wachezaji ambao waliosajiliwa, wachezaji ambao wanapewa dhamana dakika 90 dhidi ya TRA, shoot on target hakuna.
Timu kubwa Young Africans.
Waseme. Na watasema. Sema.
Mashabiki wa Yanga wanasema mmepanga kuwamaliza msimu huu
Mashabiki gani hao?
wa Young Africans, akiwemo Baraka Yanga.
Kama nani?
Wanasema kwamba msimu huu ametupangia kutumaliza, amepangia
Moja katika watu ambao mistaki sana kuwazungumzia mdogo wangu Baraka Yanga. Ni rafiki yangu, heshimu sana zaidi sana Baraka. Na mimi mara nyingi interview zangu huwa sipendelei kuwataja sana wa mashabiki majina, kwa sababu najua namna ambavyo walivyo. Lakini Yanga wenyewe wanamwamini Baraka Yanga. Hii kodi Baraka akisikia atanielewa. Baraka akae kimya, asipige kelele, atulie kwenye mpira, amewakuta watu. Kuna muda Baraka akituchokoza sisi tukisema atakataa kutusalimia. Yanga wenyewe hawamwamini Baraka.
Yanga.
Yanga wenyewe hawamwamini Baraka.
Kivipi?
Na ndio maana Baraka sasa hivi ameambiwa subiri, tutakuita, kodi hiyo chukua. Yeye mwenyewe akinisikia atanielewa. Sasa Baraka akiongea, mchukulieni tu mtu ambaye anaongea kwenye mindset zake ana shida. Mimi nimeona anazungumzia bodi ya ligi Baraka. Anawashtumu bodi ya ligi Baraka. Baraka, Yanga wenyewe wameshindwa kukuamini kwa sababu uelewa wako mdogo. Chukua kodi hiyo Baraka.
Kumbe.
Wamekwambia kaa pembeni tutakuita Baraka. Baraka kaa kimya mdogo wetu. This is football, heshimu watu, heshimu mpira. Mpira una matokeo Baraka, kuna timu kuna muda inapanda, kuna muda timu inafanyaje? Inashuka. Hakuna timu ambayo inaweza kukaa standard muda wote. Kodi chukua hiyo.
Ana uchungu na Yanga na anavyoongea anaonekana.
Yawezekana ukawa na uchungu na Yanga kwenye mindset zako. Unachozungumza kiko sawa sawa? Wewe leo kama itafikia mahala baba yako aliyekuzaa hakuamini, anakwambia kaa pembezoni, anakwenda kumchukua jirani ndio anakwenda naye. Wewe una nini? Baraka, chukua hiyo mdogo wangu. Acha kubwaka Baraka. Huu mpira kuna muda timu itapanda, kuna muda timu itashuka.
Young Africans wameanguka hivi sasa. Kifootball ni jambo la kawaida Mikoi.
Yes. Wakae chini wakule watafakari. Wapi tulikosea? Sisi Simba tume miaka miwili, miaka mitatu tumeyumba, lakini tumekaa chini tumezungumza. Na nikwambie tofauti wa Simba na Yanga. Mara nyingi Simba ikifanya vibaya tunaambizana wenyewe wenyewe. Hatukishtumu chama kwa maana shirikisho, wala chuchumu bodi ya ligi, wala hatumii na waamuzi. Simba ikifungwa tutaambia viongozi, Simba ikifungwa tutatukanwa kina Kisugu Machawa, lakini muda wa siku tutakaa pamoja, kuna namna ambavyo nini tunafanya ili Simba iweze kurudi kwenye standard yake. Baraka mwambieni atulie, na vingi vya kwake.
Mikoi, ubingwa mshindo wenyewe tu kuubeba msimu huu, sababu mara baada ya kupoteza alama Young Africans kudondosha alama 4 kwenye hizi mechi, nasema kwamba Simba ubingwa nje nje.
Hilo sitaki kuliamini kwa 100%. Moja, kuambia mashabiki wa Simba, Simba ubingwa bado. Tuendelee kupambana ili kuhakikisha kwamba matarajio ya Simba yanakwenda kufanyaje? Kwenda kutimia. Wako baadhi ya wachambuzi, wako baadhi ya waandishi akina Singano wanataka kujaribu kutujenga psychology, kuona kwamba Simba ubingwa tumeshachukua, tushinde kwenda kuwatekeleza majukumu yetu. Niwaambie wana Simba wasiwasikilize akina Singano hawa.
Kumbe
Twende tutekeleze majukumu yetu ili kuwaona namna ambavyo timu yetu inakwenda kupata nini? Mafanikio. Leo tukilewa na maneno ya waandishi kuona namna ambavyo tumeshachukua ubingwa tukajibweteka, wenzetu watakuja kutuacha njiani kwa sababu ubingwa ni nini? Ni marathon. Singano, Simba ubingwa bado. Ligi ni marathon. Yoyote anaweza kuwa bingwa. Isipokuwa nawaambia wana Simba, ili tuweze kuwa bingwa ni kwenda kuisupport timu kwa namna moja au nyingine. Tuendelee kuisupport timu, tuendelee kwenye viwanja, tusupport timu, twende tukanunua jezi original ili kuhakikisha kwamba kila kitu Simba kinakwenda sawa sawa.
Lakini Mikoi, si mna wachezaji wazuri ambao wanaweza wakamipa ubingwa viwango vyao?
This is football. This is football.
Wakina Libasse, wakina Aura, wale wakina Innocent.
Unaweza ukawa na wachezaji wazuri lakini ukashindwa kupata matokeo. Kuna muda timu njema inayocheza vizuri inashindwa kupata matokeo kwenye pitch. Tunaamini uzuri wa wachezaji lakini bado wanahitaji support kutoka wapi? Kutoka kwetu. Kwa hiyo sisi tusiamini kama mashabiki kweli tumeshapata ubingwa, lakini tunaamini kwamba tuna wachezaji quality player. Tunaamini kwamba tuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kutupa nini? Kutupa ubingwa. Kilichopo kikubwa ni kuendelea kwa support na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani kwamba tutakwenda kupata ubingwa.
Yapo maneno ambayo watu walizusha wakasema kwamba tukiwa tunamalizia Mikoi, Pamba Jiji kuna mzigo mkubwa wamewekewa mezani endapo atamfunga mnyama, na wengine wanasema kwamba ni tawi ambalo linahusishwa na Young Africans.
Kwanza nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Mwanza Mzee Mtanda. Katika hili nimpongeze sana. Kuna muda kuna watu, kuna vitu wanavitengeneza makusudi ili mradi kwenda kuwagombanisha kati ya mtu na mtu. Ni kweli tunakiri kwamba Mtanda ni mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye Pamba ya Mwanza iko katika mji wake.
Please.
Mlezi hapa. Juzi kuna clip wameichukua wakawa wanaitembeza kwenye nini? Kwenye mitandao, hali ya kuwa ile clip ina mwaka mmoja na nusu nyuma uliofanyaje? Uliopita. Lakini mzee Mtanda akaenda akatweet kwenye akaunti yake na kuambia wale watu waliofanya lile jambo wamuombe msamaha na zile clip waziondoe mara moja. Hii inaonyesha namna ambavyo Mtanda hakushiriki katika kile ambacho baadhi ya waandishi wa habari wanafanyaje? Wanachokitengeneza. Kilichotokea, baadhi ya waandishi wa habari walichofanya ni kuwagombanisha wana Mwanza wa Simba na mkuu wa mkoa wao. Si jambo jema. Lakini niwashukuru waandishi wamemuomba msamaha mzee Mtanda kama mkuu wa mkoa wa Mwanza. Hii inaonyesha namna ambavyo, kwa sababu mnavyomjua mheshimiwa Mtanda, yawezekana akawa mshabiki wa timu nyingine, sio dhambi, lakini alipokuwa katika taaluma zake anatakiwa atende nini? Atende haki. Pamba inapocheza na Simba, anaamini kwamba kuna wana Simba ambao wanaishi wapi? Mwanza, ambao yeye anafanyaje? Anaoongoza. Kwa hiyo yeye Pamba ikicheza huwa anakaa pembezoni kama mkuu wa mkoa, anawachia wenyewe waweze kupambana, na inshallah mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Simba atakwenda kupata matokeo.
Ni kweli kuna huo ushiria kwamba huenda tukashuhudia miongoni mwa mechi ngumu kisa kuna viashiria vya uyanga.
Yes. Niliwahi kusema kuna watu watano wametumwa Mwanza. Wamefika Mwanza kwenye hoteli moja imeanza na jina la S, iko maeneo ya furahisha, lakini tunaambiwa wasitoke nje. Wakitoka kitakachowakuta wataenda kutengeneza historia kwenye familia yao. Tuko vizuri, tumejipanga ili kuhakikisha Simba inapata nini?